Simulizi ya Mpango wa Kongo, sehemu ya 11. Mwandishi wa riwaya hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kupitia 0758 57 36 60. Simulizi Club tunapatikana Instagram, Facebook na mitandao mingine kwa jina la Simulizi Club. Usiache kutufollow. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Sasa tuendelee na simulizi yetu. Zahanati ya Rorya ndiyo iliyopokea majeruhi wa ajali iliyotokea karibu na kiwanda cha samaki cha Nile Perch. Walikufa watu watatu, akiwemo afisa mmoja wa polisi aliyekuwa ndiye dereva wa gari lile. Miongoni mwa majeruhi wale alikuwemo Remi ambaye alipata majeraha kichwani na baadhi ya sehemu mbalimbali za mwili. Kitu pekee alichokumbuka kukihifadhi ni mkoba wake ambao alitembea nao kila sehemu. Alitamani kutoka kwenye kitanda, hasa baada ya kukumbuka jinsi alivyonusurika kuangukia mikononi mwa mwendesha pikipiki. Na ilikuwa ni kukosea hesabu, labda upande wa wabaya wa Remi, maana ajali ilitokea hatua 100 kutoka kilipo kituo kidogo cha polisi cha Mwatex. Na kwa kuwa gari lililopata ajali lilikuwa ni la polisi, haikuchukua lao dakika 2 kabla askari polisi hawajajaa pale, hivyo kufanya mwendesha pikipiki akose lengo lake kutimia. Remi mwili wake hakuruhusu kabisa kuinuka na kuendelea na shughuli zake za kawaida. Akaamua kutulia tu. Upande mwingine, mtega nyoka bado alikuwa hajapata la kuamua kabisa. Aliona anahitaji kumpata Malima, lakini pia aliona ni vyema akampata Remi. Wote walikuwa muhimu kwake kwa wakati huo na aliwahitaji. Akanyanyuka na kuligawa gazeti kwa mtu mwingine, kisha akaita pikipiki. Alihitaji kwenda Kasuku Contractors haraka iwezekanavyo. Haikupita hata dakika 10 akawa amefika zilipo ofisi za Kasuku Contractors. Alimlipa dereva pikipiki na kuelekea ulipo mlango wa utawala. Alifika kwa binti alikuwa mapokezi. Hakukaa sana, ni baada ya kuelekezwa nyumbani kwa mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Kindo Selemani na msanifu mkuu Bwana Malima, ambao wote hakuwakuta ofisini. Alichomoka kuwahi ilipokuwa zahanati ya Rorya. Nusu saa tu ilitosha kumfikisha mbele zahanati ile ya Rorya, ila alichokuwa amekifuata hakukikuta. E bwana we. Mwasu alizipata taarifa za kupelekwa kwa Remi kwenye zahanati ya Rorya. Vile alipata taarifa haijulikani, ama ni kwa gazeti ama kwa mtu tofauti, alijua yeye. Baada ya kukamilisha taratibu zote za malipo ya huduma aliyopokea Remi, Mwasu akapewa nafasi ya kwenda kuonana na mgonjwa wake ambaye alijitambulisha kwenye uongozi wa zahanati kama dada yake. Tabasamu lilijijenga usoni mwa Remi baada ya kumuona Mwasu, na Mwasu naye alijawa na tabasamu lisilosemekana baada ya kumuona Remi. Ilikuwa ni furaha baina yao. Nimekutafuta sana dada yangu, alisema Remi baada ya kujaribu kuinuka na kuweza kukaa japo kwa shida kidogo. Usijali mdogo wangu, tumekwisha onana, alisema Mwasu huku akienda kumkumbatia Remi. Walikumbatiana zaidi ya dakika 3 huku kila mmoja akiwa na hisia zake juu ya mwenzake, kisha wakatengana. Remi alijifuta machozi na kumshuhudia Mwasu naye akifanya vivyo hivyo. Ilikuwa ni furaha iliyochanganyika na huzuni. Pole sana mdogo wangu, alisema Mwasu huku akikaa karibu na kitanda cha Remi. Lakini kwa dakika chache tu Remi alizokaa na Mwasu alitambua mabadiliko makubwa kwenye mwili wa Mwasu. Hakuwa Mwasu yule walitengana miaka kadhaa kwenye kambi ya wakimbizi, Mwasu ambaye alikuwa legelege na uzembe wa nyama nyingi. Huyu alikuwa ni Mwasu alitengeneza mwili wake na kuwa kuvutia sana, huku nyama zake zikiwa zimekaa mahala sahihi. Mazoezi yalimjenga. Remi hakujua ni mazoezi ya kawaida ama ni zaidi ya mazoezi ya kawaida. Lakini pia Remi alisikia mikono imara ya Mwasu wakati wa kukumbatiana. Kwa nini? Hakutaka kujua hilo. Asante dada, Remi alisema. Jana nilipata taarifa zako, ila nilipofika pale nilipoambiwa upo sikukukuta. Nilihangaika hadi niliposoma magazeti asubuhi hii ya kuwa upo hapa na majeruhi wengine kwenye ile ajali, alisema Mwasu huku akiwa bado anamtazama Remi. Remi alitazama pembeni, kumbukumbu mbaya kilichotokea usiku ule ilimrudia. Akajikuta na chozi la uchungu likimtoka. Usijali mdogo wangu, pumzika kwanza, kisha utanisimulia tu, alisema Mwasu huku akimfuta machozi kwa upande wa kanga alokuwa amevaa. Mwaso alitoka kidogo na baada ya dakika kadhaa alirejea. Mdogo wangu, inabidi tuondoke hapa ukatibiwe sehemu nyingine. Huduma za hapa ni za kiwango cha chini, alisema Mwaso. Remi alishukuru kwa ukarimu wa ndugu yake. Kwa msaada matabibu wawili walimsaidia kutembea na kumshika huku na huku, walifanikiwa kumuingiza ndani ya gari lililokuwa limesimama nje ya uzio wa zahanati ile. Wakati gari ile inaondoka pale, ni wakati huo huo ambapo pikipiki iliyombeba mtega nyoka inaingia ndani ya zahanati ile. Dakika chache zilizopita kuna mtu kasema ni dada yake amemchukua kwenda naye kwenye matibabu zaidi, alieleza tabibu mmoja. Kasema ni hospitali gani wanaenda? Aliuliza mtega nyoka. Hapana, alijibu tabibu. Naombeni kuona taarifa zake, huyu alimchukua mgonjwa, aliongea kimamlaka mtega nyoka. Tabibu alibabaika kidogo, ila baada ya kukutana na jicho kavu la mtega nyoka alitoa kitabu cha wageni. Mtega nyoka alisoma vyema namba za simu na mtaa anaoishi dada wa Remi Mwaso, akaondoka kurudi Kasuku Contractors. Ni nani anayehusika na usajili wa magari kampuni? Alihoji mtega nyoka punde tu alipofika kwenye meza ya mapokezi. Kila kitu hufanywa na mkurugenzi, alijibu binti aliyekuwa mapokezi. Akapitiliza hadi ofisini ambapo alikutana na ofisi imeandikwa mkurugenzi. Huku nyuma hakuzijali kelele zilizopigwa na dada mapokezi aliyehitaji aombe ruhusa ya kuelekea huko ofisi za utawala. Baada ya kugonga mlango na kuruhusiwa kuingia, mtega nyoka akasukuma mlango na kuingia ndani. Alikutana na sura mzee wa makamo na kibao kilichokuwa mbele yake kikiwa na jina Kindo Selemani. Kilichonileta kwako ni jambo dogo, ila linaweza kuchukua muda kidogo, kama mtega nyoka ambaye alikatishwa na sauti ya majivuno ya Kindo. Sema shida yako moja kwa moja kijana, tusipotezeane muda. Naomba kujua idadi ya gari zinazomilikiwa na kampuni yako tafadhali, alisema mtega nyoka. Kindo alishtuka baada ya kusikia swali hilo, mshtuko ambao mtega nyoka aliuona dhahiri shahiri. Wewe ni nani? Polisi? Aliuliza kwa jazba Kindo. Ni polisi. Ndio, na ninayo ruhusa kukuhoji kuhusu umiliki wa magari ya kampuni, alisema mtega nyoka huku akisimama kutoka alipokuwa. Unatakiwa kuongea na mwanasheria wa kampuni na si mimi, alisema Kindo huku akianza kupeleka mkono ilipokuwa mezani. Mtega nyoka aliwahi kumzuia. Nisingependa tusumbuane kwa jambo dogo hili ndugu, alisema kwa upole mtega nyoka. Kindo akagwaya. Tatizo hujui unaongea na nani bwana mdogo nita. Hakumaliza kauli yake, alijikuta akipokea bonge la kofi lilomfanya aone shilingi shilingi na kufumba macho. Alipofungua hakuziona. Nisingependa tufike huko unakotaka, aliongea tena mtega nyoka. Kindo alibaki anatetemeka. Unajua unalolifanya litakugharimu kijana, alisema Kindo kwa hasira. Haya, naomba kujua unamiliki magari mangapi? Alihoji tena mtega nyoka. Kindo akainama kwenye draw na kutoa karatasi moja ilikuwa imenakishiwa na karatasi nyingine kwa juu yake. Mtega nyoka alichukua na kuisoma. Alikutana na orodha ndefu ya magari kampuni ile wanaitumia. Hakuna namba ya gari T117DHJ. Sijaona gari liloungua moto huko Kitangele, au halimilikiwi na kampuni yako? Alihoji mtega nyoka huku akimtazama usoni mzee Kindo ambaye alianza kutokwa na jasho jepesi licha ya kuwa na kiyoyozi ndani ya ofisi ile. Alafu kuna nini huko Dekuko? Alihoji tena mtega nyoka. Ilikuwa ni kabla ajibu likatokea tukio moja matata lililohitaji akili na uwezo kulikwepa. Mlango ulisukumwa kwa nguvu huku kifuatiwa na mvumo wa kitu kilichokuwa kimelenga katikati ya uti wa mgongo wa mtega nyoka ambaye bila kujiuliza alipinda na kuangukia ubavu na kuacha kitu kile kiende kujikita kwenye kifua cha mzee Kindo ambaye alitoa mguno wa uchungu. Kutoka alipoangukia mtega nyoka, aliona mtu akiingia kwa kasi na bastola mkononi huku akiwa ameziba uso wake kama ninja. Mtega nyoka naye kwa utaalamu wake akawahi kuinuka pale chini na kutaka kumvaa mvamizi. Mvamizi naye akaona kitendo kile, haraka basi akarudi nyuma na kumpisha mtega nyoka, kisha akachia risasi moja iliyoenda kutoa paji la uso la mzee Kindo, akamgeukia mtega nyoka. Alichelewa. Mvamizi alijikuta akipaa juu na kusukumwa kwa nguvu hadi ukutani, na alipotaka kuanguka alijikuta akipokea mateke mengine mawili ya haraka haraka yaliyomtia kiwewe. Akataka kuinuka ajipange zaidi, Ila hakupewa nafasi na mtega nyoka. Akajikuta akipokea mateke mengine mawili chini ya magoti na kujikuta akitepweta kama alipigwa denda na kichaa. Mvamizi alihusudu uwezo wa mtega nyoka kwa vile alivyojua kucheza na nafasi aliyoipata. Akagwaya. Mtega nyoka alijikuta amesimama peke yake baada ya kuona mwenzie alipambana naye akienda chini bila upinzani zaidi. Aliona damu ikimwagika. What the fuck? Alisema mtega nyoka baada ya kuona adui alichukua uhai wa Kindo naye akiwa chini, uhai wake ukiwa umechukuliwa. Akabaki amesimama peke yake katikati ya chumba kilichokuwemo na maiti mbili. Haraka haraka akamkagua mvamizi mfukoni, alikuta kadi iliyoshangaza mno. Inakuwaje hii? Hakukuwa na kumjibu. Kitambulisho kile alikigeuza huku na huko bila kupata maana ya kile alichokiona. Kitambulisho kilikuwa na picha makanisa yaliyojengwa pamoja, huku milango ikiwa inajitegemea na kila mlango ulikuwa na msalaba juu yake. Ina maana gani hii? Mtega nyoka alijiuliza bila kupata majibu sahihi. Haraka akatoka ndani ya ofisi ile ili kuelekea mapokezi, kisha akatimka kutoka ndani ya Kasuku Contractors, akadandia pikipiki iliyokuwa inashusha abiria ndani ya Buzuruga Plaza, lengo likiwa ni kuwahi lilipo kanisa la wokovu kama anwani ya Mwasu inavyoonyesha. Alipanga kumwahi Remi. Mwasu na Remi walifika salama ndani ya makazi ya Remi. Hii ilikuwa ni tofauti na maelezo aliyopewa kuwa anaenda kutibiwa kwenye kituo kikubwa cha matibabu. Usijali mdogo wangu, nitakupeleka hospitali kisha tutarudi tena hapa na utakuwa ukitibiwa hapa hapa. Mwasu alimtoa wasiwasi Remi. Remi hakuwa na usemi, alibaki kuwa mtazamaji. Ndani ya nyumba ya Mwasu kulikuwa kuna mtu mwingine, na walipoonana na Remi wote hawakutambuana. Alikuwa ni Malima. Malima alifika nyumbani kwa Mwasu ili atafute nyaraka alizozipoteza kwa kuhisi huenda aliwahi kuziacha pale. Na sasa ilikuwa imepita saa nzima, huku akiwa amepekua kila pahala bila kuona alichohitaji. Malima hakumtambua Remi kabisa licha ya kuongea naye usiku uliopita. Malima akashangaa kidogo kisha kahoji. Kabla hata sijajua mnaendeleaje, nadhani huyu mgeni hakustahili kuwepo hapa. Alitakiwa awe anapewa matibabu sasa hivi. Mwasu kumjibu, badala yake alikuwa anafanya jitihada za kumkaliza Remi kwenye sofa. Hauna pesa matibabu nikupe? Aliendelea kuhoji Malima. Pesa ninayo, ila nina sababu zangu za kumleta hapa kwanza, alijibu Mwasu. Sababu gani kwa mtu aliumia kiasi hiki? Alikasirika Malima. Unataka kuijua? Alihoji Mwasu huku akimtizama Malima usoni bila kupepesa macho. Sina shida ya kuijua Mwasu, zaidi ya afya huyu binti kuzingatiwa. Akifia hapa je? Alisema Malima huku akitanabaisha wasiwasi wake. Mwasu alitikisa kichwa tu huku akielekea chumbani kwake ambako alikuta kumevurugwa vya kutosha. Akatabasamu. Alijua nini Malima anatafuta. Baada ya dakika tatu Mwasu aliungana na Remi sebuleni huku akimuomba Malima awapishe kidogo. Hakuuliza, akatoka kwenda kibarazani. Nini kimekukuta Remi? Alisema Mwasu huku akikaa kwenye sofa lililokuwa kando ya sofa alokalia Remi. Remi alikaa kimya kidogo kisha akasema, tangu tulipoachana pale kambini kulitokea sintofahamu kadhaa hivi ambazo inasemekana zilianza kuwapo hata wakati upo. Alinyamaza Remi baada ya kujikuta roho yake inakuwa nzito kuendelea kuzungumza, hata yeye mwenyewe kujua ni kwa nini. Takueleza siku nyingine dada, alisema Remi huku akishika kichwa kuashiria hajisikii vizuri. Oh, pole, alisema Mwasu huku akijinyanyua na kwenda kumshika kichwani Remi kwa kutumia mgongo wa kiganja chake. Malima aliendelea kuwaza ni vipi atamwambia mkurugenzi wake kuhusu upotevu wa nyaraka za jengo muhimu sana. Alijikuna kichwa akiwa haelewi ni lipi afanye. Malima kila alipofikiria bado akili yake ilimpa kumbukumbu ya mwisho ni Mwasu aliondoka na gari huku kukiwa na nyaraka. Zipo wapi? Malima alijigonga kichwa huku akishindwa kabisa kuchanganua mambo yalivyo kuhusu nyaraka zile. Kama ni akili kugoma, basi za Malima ziliamua kusimama kabisa kutatua kitendawili kile. Alihofu, alihofia kazi yake kupotea. Mwasu bado walikuwa wamekaa wanazungumza mambo mbalimbali na jinsi walivyotokea kushibana pindi walipokuwa pamoja. Dada, hakuna aliyekushtukia kwamba wewe ni mgeni hapa jijini? Hapana. Unajua mdogo wangu, Tanzania sio kama nchi nyingine. Ni ngumu sana mgeni kuulizwa kazi wake. Hivyo nilipofika hapa wala hakuna alihangaika kujua ubini wangu. Hivyo nami sasa ni Mtanzania, alijibu Mwasu. Vipi sasa ukishtukiwa? Alihoji tena Remi. Mwasu aliachia kicheko kidogo huku akijifuta mdomo kwa kiganja cha mkono wa kulia.
Ni ngumu sana mdogo wangu. Nimeshakuwa Mtanzania kabisa. Sasa najua lugha yao na najua tamaduni zao. Hivyo sio rahisi kabisa. Remi aliguna. Kwa nini hujiulizi kuhusu Remi? Alihoji Mwasu. Basi tu imebidi na ni bora nikamatwe, alijibu bila shaka yote Remi. Mwasu akatafakari kwa kauli ile kisha akahoji tena. Kwa nini ulikuja huko? Remi alibabaika kidogo huku akijiuliza kama ni sahihi kwake kumwambia aliyomsibu dada yake huyo wa hiari. Nadhani kwa sasa ningepona kwanza, halafu tutazungumza kwa kina kabisa hili swala, alisema Remi. Mwasu akapandisha mabega yake, akatazama saa yake kutaka kunyanyuka, ila Remi akauliza, hivi Amokachi? Nilisikia naye kalowea huku, mliwahi kuonana? Lilikuwa swali la mtego ambalo Mwasu hakujua tegwe vipi. Akababaika kidogo, kisha akageuka na kumjibu, nadhani hana hata mawasiliano yangu, ni ngumu kuonana, Mwanza kubwa hii. Remi akatikisa kichwa kukubali bila kuongeza neno. Ah, haujala bado eh? Ngoja niandae chakula ule na shemeji yako, alisema Mwasu huku akielekea upande wa jiko lililokuwa ndani ya nyumba ile. Remi alibaki na maswali kadhaa baada ya kubaki pale peke yake. Siku anaingia Mwanza kuelekea Igoma, alikuambiwa ni ofisini kwa Mwasu. Macho yake mwenyewe yalimwona Amokachi na Mwasu wakiteta jambo, na ndio sababu ya yeye akatimua mbio ili asiingie mikononi mwa Amokachi anayemtafuta kwa udi na uvumba. Sasa alishangaa Mwasu kumwambia hajawahi kuonana, ulikuwa ni utata. Jambo lingine ni vile alivyoona maisha safi ya Mwasu ambaye ni tofauti na kazi anayofanya ya mama ntilie, hadi watu wanamuita mama ujazo. Hapo akamfikiria Malima ambaye anaweza kuwa ndiye mtu aliyempangia Mwasu. Hapo napo akabaki njia panda. Remi akabaki na fumbo. Nje bado mawazo yalimzonga Malima, akabaki amejinamia bila kujua la kufanya lolote, huku mara kwa mara akichorachora chini bila kujua anachokichora. Mara akaona kiatu kikubwa, yani boti, kikisimama miguuni pake. Malima akanyanyua uso wake aone mmiliki wa buti lile la jeshi. Alishuhudia mwanaume mwembamba mrefu aliyejijenga kimazoezi akiwa amesimama na mtizama yeye. Kwa utazamaji ule, Malima kagwaya. Simama, Malima aliamriwa kwa sauti kavu. Akatii. Haya, geuka, rudi ndani, aliamrisha tena yule mtu. Kiongozi, tungetambuana kwa. Malima alitaka kujitetea, akaishia njiani baada ya kuona bastola ikimwangalia. Alishikwa na tumbo la kuhara, huku ghafla akishindwa hata kupiga kelele. Alijikuta akinyanyua mikono juu na kusalimu amri, akageuka na kuelekea ndani. Remi alipitisha wazo moja tu la kutoroka pale. Akajaribu kusimama, bado hakuwa na utimamu sawia. Akajaribu tena, mara hii akaweza kusimama na akaanza kupiga hatua ili afike mlangoni. Wala hakumalizia hatua zote mbili, akajikuta akiingiwa na ubaridi fulani baada ya kuona Malima akiingia huku amenyoosha mikono juu na nyuma yake ukiwa na bastola. Amokachi? Alijikuta akitamka bila kupenda. Ulidhani unaweza kukimbia kuliko mimi Remi? Alihoja Amokachi huku akimalizikia kuingia ndani. Muda huo huo Remi alimshuhudia Mwasu akitoka kule jikoni akiwa hana wasiwasi na kile alichokiona pale sebleni. Kazi nzuri Mwasu, pimbi wote wamenaswa, alisema Amokachi huku akitabasamu. Mwasu naye alitabasamu huku akienda haraka haraka kuchukua mkoba aliyokuwa nao Remi na kufungua. Hola, haukuwa na kitu ndani yake, ulikuwa mtupu. Viko wapi ulivyochukua? Alikoroma Mwasu huku akikung'uta mkoba ule bila mafanikio. Zaidi ilidondoka pedi moja tu. Amokachi na Mwasu walibaki wamepigwa butwa. Hii ndiyo sababu ya kumleta mgonjwa hapa, alihoji Malima. Mwasu alicheka kidogo. Ningeshangaa kama usingeikumbuka hii sababu, alijibu Mwasu. Niacheni, maana nadhani sihusiki, alijitetea Malima. Amokachi alicheka kwa kebehi. Yaani ungejua wala usingejisumbua kujitetea kunguni wewe. Malima akapigwa na butwa. Anaingiaje kwenye mkasa asiojua? Jibu halikukawia. Ramani sahihi iko wapi? Alihoji tena Amokachi. Malima alitoa macho kwa mshangao kama changudoa alidondosha simu yenye namba muhimu. Hata mimi nitafuta tena wewe naye. Malima hakumaliza, alikatishwa kwa mluzi uliopigwa na Mwasu. Punde wakaingia vijana wengine wawili ambao waliwaziba midomo kwa vitambaa fulani, na punde Malima na Mwasu walijikuta hawana fahamu. Walibebwa kama mizoga. Majibu wangeenda kuyatoa huko wanapoelekea.
Solomon Bukaba alibaki akiwa hana la kufanya licha ya kuzidi kuzibana pumzi ili asiendelee kuvuta hewa nzito ya moshi. Alijikakamua licha ya mwili wake kutokuwa na nguvu za kutosha kufanya vile, ila ilikuwa ni lazima ajiokoe, la sivyo maisha yake yangefika tamati usiku ule. Akarudi kulala tena baada ya kugongwa na ubao uliotoka juu ya paa la nyumba. Kuna sehemu alihitaji kuifikia na ilikuwa mita 2 tu kutoka pale alipo. Alijivuta tena licha ya kuwa na udhaifu uliokithiri. Akajivuta hadi alipofikia pale alipopahitaji. Akalala na kutulia eneo lile, na taratibu akaanza kuzama kwenda chini na upande wa zulia uliokuwa umelalia juu yake. Alizama kabisa hadi alipoikuta chemba ya maji machafu iliyokuwa inatiririsha maji yake bondeni mabatini. Akatulia bila kufanya jitihada zozote kujiokoa ndani ya maji yale iliyokuwa inatiririka kwa kasi ya ajabu. Solomon alijua ni wapi maji yale yangefikisha. Akabana pumzi ili zimsaidie kufika salama, huku moyoni akishukuru idara yake kumweka kwenye nyumba kama ile. Haikuchukua dakika 5, mdomo wa bomba la maji machafu ulimtupa binadamu yule kwenye mto uliokuwa unatiririsha maji kuelekea ziwa Victoria. Alipodondoka hakutaka kusombwa na maji hadi ziwani, ila alifanya jitihada kidogo kujinasua kutoka kwenye mkondo wa maji na kujitupa pembeni kidogo. Alijua watesi wake walitaka afie ndani ya nyumba yake, ila Mungu wake alikuwa upande wake. Alisimama kwa taabu kidogo, huku jeraha la risasi likimuuma na kichwa pia kilimuuma kutoka na damu nyingi. Alijiinua na kujikokota akatoka bondeni, huku akili yake ikimwaza mwanamke wa Kinyarwanda aliyetokea kumpenda sana, Sundi. Aliwaza sehemu pekee yenye usalama kwake ni nyumbani kwa mpenzi wake Sundi. Makazi yake hayakuwa mbali sana na kwake. Sundi aliishi karibu na kiwanda cha kusaga mifupa. Tukutane sehemu inafuata.